Mheshimiwa, kwa niaba ya wakili wetu msomi Mheshimiwa Peter Kibatala, ni kwamba kilichotokezea ndani kulikuwa na mashauri matatu. Shauri la kwanza namba civil appeal, I mean civil case namba 444 ambayo ndio lilikuwa shauri la msingi hapo awali, lilifunguliwa na wabunge wetu wanane pamoja na madiwani wetu wawili dhidi ya washtakiwa watatu ambao ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, bodi ya wadhamini pamoja na kaimu katibu mkuu. Lakini mara ya kwanza ilivyofunguliwa shauri hilo, bunge lilikuwa halijafanya maamuzi ya kuwafuta wabunge, na baadaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa haijafanya maamuzi ya kuteua wabunge wapya. Kwa hiyo leo asubuhi wakili wetu amefanya mabadiliko ya kuliondoa shauri namba 444 la kwanza na badala yake shauri la msingi limekuwa 143. 143 ndio shauri la msingi katika kesi hii. Na baadaye kulikuwa na shauri ambalo linahusiana na swala la kuweka zuio, maombi ya kuweka zuio injunction, shauri namba 447. Kwa hiyo mashauri haya mawili ndio ambayo yamesikilizwa katika mahakama ya wazi, na shauri hili namba 447 Mheshimiwa Jaji amepanga kulitolea maamuzi kesho kutwa tarehe 4 ya mwezi huu, na shauri la msingi namba 143 limepangwa kusikilizwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 baada ya kuwasilisha mabadiliko yaliyoombwa na mawakili wetu pamoja na wakili wa serikali na wakili anayewatetea wale wabunge walioteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kwa ufupi mashauri yetu yako katika tarehe hizo mbili ambazo tumezieleza hapo awali.
Ndugu waandishi wa habari, sisi ndio ambao tumefukuzwa na mtu anayejiita mwenyekiti Ibrahim Haruna Lipumba. Kesi yetu iko mahakamani na leo ndio imeshaanza. Hatuna wasiwasi na tunajua kwamba mahakama itatenda haki, sheria itachukua mkondo wake na haki itapatikana, haki itarudi kwa wenye haki wenyewe. Asante.